Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumepoteza mchezo wa leo kwa goli nyingi sana. Inauma, inakera, natumia muda mwingi kutengeneza timu, lakini mwisho yote unapata matokeo ambayo hukuyatarajia. Lakini kwenye mpira vitu vingine vilikuwa vya kawaida, lakini nikiri kwamba tumefungwa goli nyingi na nyingi za kufanana. Lakini mwisho wa yote niseme tu tumevuna tulichokipanda. Hilo kubwa naweza kulisema.
Mwalimu, labda Simba walikuwa wapi? Walikuwa bora sehemu gani na kupelekea kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao, na inawezekana ndio idadi kubwa ya mabao tangu msimu uanze mnapoteza, mlikuwa wapi?
Niseme kitu kimoja, mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Ukicheza na timu ambayo ina wachezaji wenye experience, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni mkubwa, na mkifanya makosa ya kurudia watakuadhibu. Kwa kubwa lilikuwa hivyo, tumecheza na wachezaji ambao wana experience ya kutosha na vijana wangu wakawa wanafanya makosa ya kurudia, ndicho kitupelekea tukaadhibiwa hivi. Kwa hiyo lazima nikiri kwamba tulifanya makosa mengi ya kurudia rudia, ndio ilipelekea tukapata adhabu hii.
Ni kweli kocha amefika saa 8:30 Dar es Salaam, nacheza saa 10?
Si kweli.
Amefika saa ngapi?
Tumefika leo lakini sio saa 8:30.
Mwalimu,
Naam.
nanukuu, umevuna ulichokipanda.
Naam.
Inasemekana amefika saa 3 asubuhi leo hii.
Ndio.
Je, hiyo ni sababu kubwa nyinyi kupoteza kwa idadi kubwa kutokana na uchovu wa wachezaji wako?
Mimi mkweli napenda sana kusema ukweli, unajua.
Yeah.
Tumefika time dhaifu. Kwa hiyo uchovu pia umechangia kiasi kikubwa sana. Lazima nikiri hicho.
Ni sababu gani?
Uliona vijana walianza kucheza vizuri, lakini kila muda ulivyokwenda ile hali inaanza kujionyesha kwamba hawa wamechoka. Kwa hiyo kwa wanaendelea kufanya makosa ya kurudia. Kwa hiyo tumeadhibiwa.
Mwalimu, tuachane na sababu za nje ya uwanja. Kwanza pole na matokeo, lakini nimeona timu imeruhusu magoli mengi katika namna unayofanana kama ambavyo unasema.
Naam.
Baada ya kama uligundua Simba ni timu bora na wachezaji wako wanafanya makosa, kulikuwa na haja ya kuendelea kufungua, kwa sababu nimeona mpaka unafungwa goli la tano timu bado inaendelea kucheza mpira wa kufunguka, yaani mnacheza mnapishana masaa.
Swala lilikuwa sio kufunguka, swala ni kufanya makosa. Mchezo wa mpira lazima ucheze. Kwa sababu hata sisi kufunga tulikuwa tucheze kwetu tu, sio gombania goli. Lakini kubwa ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunafanya makosa ya kurudia. Makosa ya kurudia yalikuwa yanasababisha sisi kufunguka. No. Kama unakumbuka nilishawaambia kabisa goals zishakuwa nyingi. Tujaribu kucheza, lakini si wakaendelea kufanya makosa. Sasa lazima niseme kweli na nikiri kwamba kipigo kile mimi ndo hasara. Kwa sababu ndo chief coach. Kwa mimi ndo nakipokea. Ndio maana nikisema kwa uwazi kabisa kwamba tumevuna tulichokipanda. Hilo ndio kubwa naweza kusema.
Subscribe MCL Digital.